Hivyo hatutakuwa na ile huzuni kupita kawaida. Tutakuwa ni watu tunaomfurahia Mungu. Tutahuzunika ile ya kawaida ya kibinadamu, lakini tutakuwa ni watu tunaomfurahia Mungu. Haleluya! Maana tuna uhakika, tunajua tunakoenda. Biblia inasema wale watu wakati Mungu ameingilia kati akayajibu maombi yao, wakati Petro anakuja anagonga, wanasema sio yeye, haiwezekani. Petro ni malaika wake, sio yeye, sio yeye. Ndio maana nikasema lazima tuamini na kutegemea ya kwamba Mungu anajibu maombi. Hatupigi hewa, Mungu anajibu maombi. Waebrania anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila amwendeaye Mungu ni lazima, yani unapoamua kumwendea Mungu huna option, ni lazima uamini ya kwamba kwanza yeye Mungu yupo, lakini sio tu yupo, huwapa thawabu hao wamtafutao. Yaani kwa maneno mengine hujibu maombi. Haleluya! Ni swala tu la wakati, lakini Mungu anajibu maombi. Haleluya! Yakobo naye anaandika anasema, kama mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, aombe, lakini aombe kwa imani. Na kazia neno imani hapo, lakini aombe kwa imani, sio kwa kusita sita sita sita, kwa sababu mtu anaye sita sita, mtu wa nia mbili, asidhani ya kwamba anaweza kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Anakuwa kama wimbi la bahari linaenda huku na huku. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikutie moyo uimarike kiimani. Tunaweza tukaomba hapa, tumeanguka, tumeomba hapa, tumeombewa, tumewekewa mikono, lakini kama hatutachagua kumwamini Mungu, hatutapokea vile vitu, havitakuwa halisi kwenye maisha yetu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika na uwepo wa Mungu, na huyu Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Anamwambia Mariamu kwa malaika, anasema, wewe Mariamu, unashangaa nini? Ndugu yako Elizabeth, yeye aliyeitwa tasa, dunia nzima inamjua, sasa hivi ni mzee kikongwe, yaani hakuna tena mtu anayemwazia. Maana walishamsema, walishamdharau, walishaongea, wamefika mahali wamekubaliana na mazingira, wameweka tiki. Kama mimi wakati natangaza uchumba utacheka leo. Oh, we. Mama mmoja kiongozi akanipigia kunipongeza, akasema, Blanka, nikwambie ukweli na Mungu ni shahidi, sisi tulishacha kukuombea, maana tuliona uhitaji maombi. Yaani si unajua kama hapa tumeita wadada wanataka kuolewa akaja, mimi siwezi kutoka jamani, mchungaji mzima, nina kanisa, natoka kuombewa kuolewa, sio rahisi. Mimi ndio na watu wananitegemea niwekee mikono, alafu mimi nikasimama pale nalia machozi, nilimwambia Mungu, hiyo kurasa nimefunga, hiyo nimeshapita hapo. Hapo nishapita. Kasema tulisha kwanza unadharau. Chana uhitaji toashi nini toashi nini kibabe babe. Unajua ukitaka ufanye vizuri huku kwa Mungu lazima ukae kibouncer bouncer.
Ili makwazo yasije yakakulemea ukaikosa mbingu. Unakaa kibouncer, likija huku nalipiga linateleza, likija huku nalipiga linateleza, wewe unasonga mbele. Ukiona kikwazo unapangua, unapangua, wewe unasonga mbele, maana unamjua uliyemwamini. Haleluya, ya kwamba ni mwema, anakuwazia mema majira yote, na hata hili ni jema, na kama ni jema na alifurahia na alitumikia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa tushaacha kuombea, hatukuombea. Utaombeaje mtu ambaye hataki? Hata Yesu alimuuliza yule mtu pale kwenye birika, unataka nikufanyie nini? Unataka kuwa mzima? Hata Bartimayo aliulizwa, unataka nikufanyie nini? Wengine wakaangalia kwenye mahubiri yao wakasema, sisi Tanzania Assemblies of God hatuna masista. Hatuna masista sisi. Unawezaje kusema wewe unaomba alafu bwana, tunatakiwa ukiomba tuone na matokeo ya hayo maombi. Hivi matokeo ya maombi ni kuolewa tu jamani? Kuna mambo mengine ambayo Mungu anajibu. You see? Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Nampenda sana Yesu. Mungu alinipa neema kubwa sana na akanitengeneza moyo wangu. Sijawahi kumkwazikia mtu wala kujisikia vibaya kwa neno lolote ambalo mtu amenitamkia. Sikapewa kuongea. Sababu ya Bwana amepewa mdomo huyo. Msaidie Bwana, mpe macho aone. Hey. Aone kusudi la Bwana, kwa sababu Mungu na mimi ndio tunajua makusudi. Amina. Hii. Tafuta kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hii. Yaani wewe umeitwa kufanyaje? Umeitwa kuolewa na kuzaa tu? Kuna kusudi jingine. Tuko pamoja? Hii. Mungu anaongea na Mariamu, anamwambia ndugu yako Elizabeth, yeye aliyeitwa tasa, sasa hivi mwezi huu ni wa sita kwake. Kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Kwa lazima tumwamini. Tunapomwendea, tumwendee kwa ujasiri wote bila kuangalia mazingira, kwa sababu yeye anaitwa Mungu wa yasiyowezekana. Haleluya. Haleluya. Nisiogope kitu tena. Yaani kwa jinsi ambavyo Mungu amenifundisha, kwa namna ambavyo nimetembea na Mungu, sio miaka mingi sana, lakini sio michache, ninamfahamu Mungu anaweza. Siogopi kwa jambo lolote. Kama hujalifanya Bwana, utalifanya kwa wakati wako, na kama utalifanya hivyo ndivyo ilivyokupendeza, na kubaliana na wewe, kwa sababu hujawahi kukosea. Wewe ni mkamilifu katika njia zako. Haleluya. Bwana ni mkamilifu. Hata kama hujapata mtoto, acha kuinama mpaka ukaishie kwa waganga wa kienyeji, unaanza kunywa dawa za Masai. Na kuambia tulia. Hata kama hujapata mtoto, kwani nani anayetoa watoto? Si ni Mungu? Kwa nini unyongee? Nani alikwambia watoto ni mbingu? Watoto sio mbingu. Kuna watu wana watoto wanalia, wanatamani wasingezaa. Kwani hujui kwamba Mungu ameona mbele pengine? Wewe mshukuru Mungu, Mwambie Mungu nipe nguvu, ya kupita katika hiki kipindi.
Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu nipe nguvu
Nipe uwezo wa kustahimili hiyo mishale. Maana mishale itakuja ya moto, itakushambulia, lakini connection yako na Mungu, uwezo wako wa kumuelewa Mungu utakufanya ukae mahali salama. Haleluya. Haleluya. Sio ufike mahali useme hivi kweli Mungu yupo? Mungu yeye anaitwa ni wa milele. Anakaa kwenye kiti chake cha enzi, hajawahi kuondoka na wala hatakaa aondoke. Kwani hujasikia Biblia inasema Mungu yuko juu na sisi tuko chini? Pale juu ni kiti cha enzi na dunia ameweka miguu.
Tuko kwenye miguu yake. Anaondokaje? Aende wapi? Ameijaza dunia yote, yupo pale pale. Haleluya, haleluya. Mungu hujibu maombi. Angalia mifano michache, nataka tuende tukaombe, sichukue muda mrefu. Mingi imezungumzwa, lakini mifano michache. Tuiangalie mifano michache inayoonyesha na kuthibitisha Mungu anajibu maombi. Isaya 38. Isaya 38 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini kwa wakati wako unaweza ukasoma na mistari mingine. Anasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Kumbuka
Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
neno la
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya daraja ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo imekwisha kushuka. Hapa tunamwona mfalme Hezekia anapokea taarifa ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hakika hutapona. Lakini tunaona Hezekia anapopokea anaikataa hiyo taarifa, anaipunch, anamwambia Isaya, nimesikia, lakini mimi nina mambo na Mungu wangu, wacha nisemezane na Bwana. Akageukia ukutani, akakata rufaa, akamwambia Bwana, sikubali hili jambo, sijalipokea. Kumbuka nilivyokwenda mbele zako, kumbuka nilivyofanya, kumbuka utumishi wangu mbele zako. Biblia inasema akalia sana sana. Kuna watu wanafundisha wanasema kulialia ni shida. Si kama mmesikia mafundisho huko kanisani kwetu, nalialia shida, shida tu, umaskini, nalialia tu, nalialia tu. Biblia imejaa watu waliolia. Amina, amina. Na Mungu akasikia kilio chao. Biblia inatuambia Mungu akamwambia Isaya. Isaya alikuwa nabii mkuu, nabii wa Mungu aliye juu. Ameleta ujumbe wa kweli, sio ujumbe feki wa manabii wa siku za leo. Ameleta ujumbe wa kweli kabisa kutoka mbele za Bwana kwa Hezekia. Lakini Hezekia anaupokea ule ujumbe, anaenda nao mbele za Bwana, anakata rufaa, anasema hii maisi Bwana, ninakataa maamuzi ya hakimu hapa, mimi nakataa, nakata rufaa mbele za mfalme wa falme. Na mlingana yeye akageukia ukutani, akaomba, akalia, akamkumbusha Mungu, akamwambia Bwana, kumbuka jinsi nimekwenda mbele zako, Kumbuka jinsi nimejitoa, kumbuka sadaka zangu ambazo nimetoa katika umisheni, kumbuka jinsi nimekuwa mwaminifu kwa WWK, kumbuka nilivyowaangalia wajane, kumbuka Bwana, kumbuka. Akalia sana sana. Biblia inaniambia Mungu, mjumbe yule yule aliyeleta taarifa za kifo, anarudi analeta taarifa nyingine njema. Nampenda sana Yesu. Mjumbe yule, ndio maana usitishwe na manabii. Hata kama ni nabii wa kweli, sio final. Sio final. Yule pale ni mjumbe tu. Ni mjumbe tu. Ametumwa kukuletea taarifa. Inategemea wewe unaipokeaje ile taarifa na unaifanyiaje kazi ilete matokeo yaliyokusudia au ifute matokeo. Haleluya. Haleluya. Hey, usiwe mchanga. Yaani usitetemekee manabii. Unanielewa? Ni wajumbe tu. Yeye kaleta lile neno, hana details. Tuko pamoja eh? Hana details. Ndio maana hata walipokuwa wanaonyeshwa habari za Yesu, hawakuwa wanaonyeshwa details kwamba atazaliwaje. Wanaambiwa tu bikira atachukua mimba. Anachukuaje hiyo mimba? Isaya hawezi kukueleza. Hana details. Hello? Anamwona Masihi huyo anateswa. Anateswaje? Inakuwaje sasa Masihi tena ateswe? Anamwona tena kule mbele utukufu, yani contradiction. Hajui, hana details. Lakini Mungu anazo details. Hallelujah. Mungu anao utongoti, unaitwa utondoti, sio utondoti, details. Unajua Kiswahili ni kigumu eh? Mungu anao utondoti. Tunapozipokea taarifa tunaendaje mbele zake? Ndiye anasema njoo na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kumbe tuna haki zetu mbele za Mungu. Tunapoenda kwa njia ya maombi, tunaeleza, tunapeleka hoja zenye nguvu. Anasema haya, leteni hoja zenu, leteni maneno yenu yenye nguvu. Kwa lazima uwe na hoja yenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tunaona ule mstari wa 5. Mungu anamwambia Isaya, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako. Kwa Mungu sikia maombi. Alafu anasema nimeyaona machozi yako. Mungu anasikia maombi, lakini anaona machozi. Unajua machozi yanafunua aina ya hisia aliyo nayo mtu. Kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya uchungu. Unanielewa? Kwa mtu asikuzuilie kulia mbele za Bwana. Lia, lia, kipimo cha huzuni, kipimo cha mzigo ulionao unawasilishwa na hisia yako mbele za Bwana. Amina. Kuna wakati unaweza kwenda mbele za Mungu naongea tu. Nasema Mungu, ungenipa hela siku moja. Nashuhudia, nimeshashuhudia kule kanisa. Siku moja ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Yale maombi tunaombaga mwisho wa mwaka, si unajuaga eh? Nikasema Mungu, mwaka huu kwa kweli sijafanya chochote kwenye hiyo project yangu hiyo niliyowaambia sasa ndio nilikuwa nayo. Kila nilichopata nilikuwa na, unajua kanisa changu, chochote unachopata unajenga kanisa. Yaani hivyo. Sasa mwaka umeisha, sijafanya chochote, sijafanya chochote. Mungu, mwaka huu unaokuja nifanyie jambo. Yaani naongea tu hivi. Tuko pamoja. Unajua kesho yake mwaka mpya milioni 5. 5 million kutoka kwa mtu nisiyemtegemea. Tena ametuma mtoto. Ile mtoto akasema, mama, nina mzigo wako. Akasema, una mzigo gani? Nikajua labda sukari, unajua eh?
au kitenge. Ndio zawadi nyingi tunapokeaga, kitenge. Lakini naomba twende nyumbani. Nikamwambia okay, twende nyumbani. Nikamchukua nikaacha watu wako kanisani, nilikuwa sikai mbali na kanisa. Tukaenda, tukafika. Katoa mfuko burungutu, cash 5 million. Nikasema Mungu, yani nitakutumikia kama sina akili nzuri. Kumbe wewe unalipa, yani hata mawazo, maneno madogo madogo unayajibu. Yani sijakaa chini, sijalia, yani sijagaragara. Nisema tu Mungu, yani mwaka huu nifanyeje? Hey, milioni 5 cash. Hello. Jana wakati mama hapa anasema tuombe Mungu atulipie madeni. Sioni shida kwa sababu ninajua Mungu nishaona. Nishaona. Hakuna mahali nimefanya jambo kwa ajili ya Mungu jioni ikafika Mungu hajanirudishia. Hamna. Yani hamna. Nikitoa kitenge nakwambia sipiti siku mbili kitenge kinakuja. I tell you. Kinakuja. Siku moja niliumwa. Nikaumwa, baada ya kuanza kupata nafuu nikasema Mungu, natamani ningepata kasupu kwa kuku wa kienyeji. Sasa ni jambo dogo sana eh? Sasa niko jirani na mama mmoja ambaye ni mshirika wa Sahara, mzee kiongozi, na anakaa huko maneno ndiko kwa nakaa. Nikasikia simu, mchungaji upo? Nikamwambia nipo mama. Kuna mtoto na mtuma hapo akulete kimzigo. Haya. Mtoto ameniletea kuku wa kienyeji. Amechinjwa tayari. Yaani amechinjwa, amekatwa katwa kila kitu, ni wa kuchemsha tu. Niliogopa. Kwa hiyo Mungu jibu maombi. Hezekia alipopata zile taarifa, anageukia ukutani, anaomba, analia. Mungu anamtuma nabii yule yule aliyeleta ujumbe wa mauti, analeta ujumbe si tu wa kupona na kuongezewa miaka ya kuishi. Na Mungu anajikomiti kuhakikisha ya kwamba Hezekia anaamini. Anasema ili jambo hili litendeke na ujue ya kwamba ni mimi Mungu nimesema. Unataka ishara gani? Nikufanyie ishara gani? Yaani Mungu ananegotiate na Hezekia amfanyie ishara ili athibitishe ya kwamba yeye ni Mungu anayejibu maombi. Haleluya! Na kutia moyo mchana wa leo, haijalishi una taarifa gani kutoka kwa specialist gani, kutoka kwa bingwa gani, super specialist, kunazo taarifa kutoka mbinguni. Taarifa za mbinguni ndizo zikisema, tunajua zimesema. Ni wakati wa kukata rufaa mchana wa leo. Ni kwa habari ya watoto wetu, tutakata rufaa mbele za Bwana. Tumwambie Bwana, hatujaizalia dunia, dunia lazima iwateme, maana hawa ni wa Bwana, hawa ni wa Bwana, hawa ni wa Bwana. Hata kama wameharibika kwa kiwango gani, tunaye injinia aliyewaumba, atawatengeneza, watakuwa ni vyombo vya kumfaa Bwana kwa kila kazi njema. Haleluya. Na kutia moyo mwanamke, niko hapa kukutia moyo. Hicho kilio chako kwa habari ya watoto, Mungu atafanya. Hicho kilio chako kwa ajili ya mwanaume, mume wako sijui, Mungu atafanya. Amina, amina. Unajua changamoto tulionayo sasa hivi, tumekosa uvumilivu, tumekosa imani kwa Mungu tunayemwamini. Unanielewa? Tumekosa kwanza uvumilivu, tumekosa imani. Kwa hiyo changamoto tu ya ndoa, ulishamuona huyo mume wako ni mpagani na hawezi kubadilika tena. Kwa hiyo unafanya maamuzi, na ndio maana tuna matalaka sasa kwa kanisa. Lakini kama tungeyainua macho yetu tukamtazama Bwana, Tukamwamini, tukamtumainia, tukamwambia Bwana, ninajua ya kwamba kwako hakuna jambo gumu. Huyu mwanaume hata kama amekuwa mbaya kama Idi Amin, una uwezo wa kumgeuza akawa chombo cha kukufaa kwa kila kazi njema. Huyu mwanangu ijapokuwa inauma, ijapokuwa inakatisha tamaa, lakini najua ya kwamba wewe Mungu hujamaliza naye. Hata nikiondoka duniani utamfuatilia huko aliko, utambadilisha, atakuwa chombo cha kukufaa kwa kila kazi njema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Habakuki 2:1-1. Huyu nabii Habakuki anaitwa ni nabii wa kuchanganyikiwa. Amechanganyikiwaje? Mungu anamuonesha hali mbaya ya taifa la Israeli. Watu wanafanya mambo mabaya, dhuluma kama tunavyoona, taifa lina mwelekeo. Habakuki analia, we Mungu, kwa nini hukumu? Kwa nini unaacha mambo yanaendelea hivi? Kwa nini? Kwa nini? Watu wanafanya tu wafanyavyo, we unaangalia tu, we haki yako iko wapi? Analalamika. Halafu Mungu anamjibu, anamuonesha hukumu ambayo anaenda kuwahukumu wana wa Israeli. Habakuki alivyoona akasema hapana, yani taifa baya na ovu kuliko hilo ndio lije yani akachanganyikiwa. Inawezekanaje tena wale ambao ni wabaya kuliko sisi waje tena watuhukumu sisi? Akabaki pale, akashindwa, hana namna ya kufanya. Akafanya uamuzi, akasema iliyosalia nitajiweka katika mnara, nitasimama katika zamu yangu, niangalie na kuona atakavyonijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Haleluya! Ndio Bwana anamwambia hiyo njozi, hiyo njozi iandike, ili asomaye aisome wazi wazi. Haleluya! Unaweza ukawa na maono, unaweza ukawa na mambo, lakini ukiangalia huoni anaenda wapi, huoni anatokeaje, lakini nakutia moyo, andika hiyo njozi mahali. Huwa nawaambia kule kanisani, ninapoongea nao jambo kubwa, nawaambia andika mahali, kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu atafanya, na atakapofanya dunia itajua, watu watajua, watu watashangaa, watu watamtukuza Bwana, watasema hakika yuko Mungu. Haleluya. Unajua mimi nilipoanza kazi, hapo nilikoanza kazi, walinifuata watu wengi. Kwanza kuna wachungaji kama wanne wa TAG, sio kwamba ni wa kanisa lingine, walifungua kazi pale wakafunga. Lakini wakati naenda mimi sikuwa najua. Nilivyoenda na nilienda mimi kama mimi, unaelewa eh? Kipindi cha kupimwa wito, nikaanza kulalamika. Nikasema wewe Mungu, wengine wanaanza kazi, wanaenda familia, yani mke, mume na watoto angalau, si ndio? Sasa mimi kwa nini sasa mchungaji wangu kiongozi si angenipa group ya watu, unanielewa? Nikaanza kulalamika. Yaani nasema hivi kwa wazi kwa sababu hata nishamwambia ni ushuhuda, si ndio? Nikaanza kulalamika. Nikasema yani, mbona nimetupwa porini? Kwani nimekosa nini? Kama nilikosa, si ningesaidiwa tu? Kwa nini nitupwe porini? Si wanajua kwamba mimi niko peke yangu. Si wangenipa basi hata mtu awe hata mzee wa kanisa, awe hata shemasi, anasaidia kufunza Sunday school. Unanielewa? Kama Hezekia kwenye chini kwenye mkeka. Nikalia kama nikalia. Siku moja Mungu akasema nami. Unanielewa? Akanithibitishia ya kwamba yeye ndiye amenipeleka pale, wala sio huyo ambaye ninatamani anifanyie. Unanielewa? Ule ubinadamu upo jamani, tuko pamoja eh? Na nikufundishe kitu, kuna wakati Mungu anazuia watu Wasikusaidie, ili atakapofanya ule utukufu mwendee, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Amina. Kwa hiyo kama basi Mungu, kama wewe ndio umenileta hapa, naomba umlete hata mtu mmoja. Na tumefanya mkutano wa Injili, umeisha, watu wameokoka, wameandika kwenye daftari, si hata mmoja. Ukipiga simu sema niko Singida, nilikuwa nimepita. Ukipiga mwingine anasema mimi niko Mlandizi, nilikuja tu kumsalimia shangazi. Kila sasa nikasema Mungu wangu, hiki kitu gani hiki? Mungu nisaidie. Unaelewa? Nimeomba, ilikuwa siku ya Jumatano. Ikafika saa 12:30. Nataka nizoezoe hapo kwenye mkeka, niende nikapande daladala nirudi nyumbani. Nimechoka. Yaani nimechoka. Naelewa ile umechoka. Na huko nyumbani unarudi hamna mtu. Unaenda ufungue mlango. Nikiwa nalala saa nyingine mlango wazi. Sasa nimechoka, nikiingia kama sikufunga nilivyoingia. Nikijirusha hapo, nimejirusha kwenye kochi, ni asubuhi. Nikiamka asubuhi mlango kumbe sifungi na hata kula sikula. Unaelewa? Sio nyakati zote, sababu nilikuwa naishi na watu pia. Kwa hiyo akaja mtu, nikasema asante Yesu ni ishara. Kumwangalia ni wanasemaje, ana mtindio. Nikauliza sasa nataka nimfundishe, hajui kusoma, hajui kuandika hata moja ile moja hivi hajui. Nikasema lakini Mungu ni ishara. Nikamwombea pale. Unajua yule binti Mungu alimfungua hadi akawa shemasi. Alafu akamleta shangazi yake. Yule shangazi yake akawa mzee wangu wa kanisa. Can you imagine? Kutoka hapo sasa nikaanza. Wewe hapa huwa kanisa lisimamagi. Hapa utafunga vyombo usiku. Nikasema sifungi vyombo, mimi nahamia. Tena nahama nilikuwa nahamia huko. Kwa sababu sina mpango wa kuondoka, ndio nimekuja. Hello. Mungu akatusaidia. Hivi ninavyozungumza tuna kiwanja tayari cha kwetu. Hey! Na yule alisema siuzi mimi ardhi. Tukamwambia uzi utauza. Tukakuja kwenye maombi na wale ambao Mungu amenipa, tunaomba asubuhi, asubuhi yale maombi asubuhi. Tunaomba watu wanaomba mpaka wanainama hivi. Na yeye akaanza kuzurisha kwenye yale maombi. Mungu Bwana, wanaita kuna watu wanasema Mungu fundi. Siku hiyo Mungu akashukia. Mungu anajibu maombi. Akazungumza. Hiki kiwanja cha hapa. Hakuna mtu wa kutoa hapa. Mtu atakayetoa ataona cha moto. Na mwenye kiwanja yupo. Akasema mimi nani hata nizuilie, Mungu amesema. Akatuzia hivi tuko pale. Amina. Amina. Kanisa linakuwa, kanisa linaendelea kwa sababu Mungu anajibu maombi. Ziko shuhuda nyingi za Biblia, lakini kutokana na muda, hebu sasa tukaombe. Tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto wetu huko walipopotelea, Mungu awakamate. Amina. Mungu awakamate. Mungu awakamate. Mungu awakamate watoto wetu wa kiume na wa kike. Amina. Watoto wetu wa kiume na wa kike, Mungu awakamate, awalete madhabahuni pa Bwana. Hawa ni mali ya Bwana, hawa ni watumishi wa Bwana, watatumika nyumbani mwa Bwana pamoja na wazazi wao. Hata kama wanatuambia ya kwamba huduma hairithishwi, lakini tunaona kina Timotheo walipokea imani kutoka kwa bibi zao, wakapokea utumishi na utumishi uliotambulika. Tunaona Bibi Joyce amepokea imani kutoka kwa mama yake na utumishi wa mama yake anao, na kwambia kama tunaweza kurithisha mali kwa watoto wetu, Na imani yetu. Musa anasema tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na vijana wetu, hatutaacha watu, hatutakubaliana na dunia, tutakwenda na watoto wetu. Simama kwa miguu yako. Karamasaka yandoroboseke montorobosaya.